Uhuru alitokea akabaki ameambia Gen Zs that they need to fight for their rights, yes? Alafu akasema anafeel kama wameogopeshwa, and apart from kuogopeshwa akasema that nini, they have the power and they need to fight. And on top of that akaenjoy mpaka dem like mtoi wake Ngina Kenyatta that she needs to join in the fight. So nili have a conversation na Morara, and Morara dismissed Uhuru for saying that. Alisema Uhuru is just unajua, birds of a feather flock together. But me, on a personal note, I still felt like this was a betrayal to Ruto, because Ruto alita Uhuru with the hope that Uhuru was going to blindly, yes, and blindly support him.
Deliver the mountain back.
So if Uhuru is telling us tusiogopeshwe na to go back to the streets, I feel like it's a betrayal to Ruto. Wanna feel aje?
Unless the MP, the CSs had already ditched, unless alikuwa ameombwa au ma CS and then akakataa, then they went ahead nini kwa back yake and then signed for Ruto's team, then naweza back hii statement yake. But kama walienda Ichaweri na akaambia Ruto it shall be well, and he goes and makes these remarks, eh? It ni reckless. Anaweza feel nani, Ruto anaweza feel betrayed, na pia sisi tunaweza feel ni kama anatuweka kwa trap, because you are dying on the streets, what did he do?
Yes.
Because unajua as a former president you still have some say, unajua.
Yeah.
But hiyo time yeye alikuwanga envoy, sijui ameenda wapi. The only time alikuwa na chance ya kubonga na sisi akasema mimi hata sitakangi maneno mingi, wacha nipatiane bahasha yangu nijiondoke, naangalianga tu kwa mtandao.
Yes.
So if you felt like, na kwa nini alisema after kuogopa angeanza kusympathize na the people who lost their lives, because hao mapeers wa maGen Z anasema ako na yeye na wasiogope, they lost their lives hapa tao.
Okay. Okay.
Yeah. So ye kutuambia kama yeye ameenda amesign hii kitu na Ruto, if they are birds of a feather, alafu atuambie tutokee, ni trap, because he's not going to do shit.
Anataka tupigwe risasi.
But yeah, but kama nini, kama hawa wasee wameenda kujisign, walisign for your cabinet freely without Uhuru's influence, then maybe iko na some weight.
Yes.
Na pia hata kama iko na some weight, tunajiuliza hata tukienda kwa streets with no fear, where were you if you are advocating for maandamano? Ndio, where were you when you were, you know, when other leaders after nini Occupy ile time, unajua kama akina Kalonzo, they were for the movement.
Okay.
Opiyo Wandayi before nini was for the movement. Akina Gabriel, they were for the movement. Like those people who showed up, where were you?
Okay.
Lakini sasa yako na uhuru wa kuongea.
Okay, because one of the reasons why I felt like Uhuru alibetray RC ni juu ya post ya Senator Kiprotich Arap Cherargei. Kiprotich Arap Cherargei, watu wamjui, this is the guy who wants Ruto to extend his term. So he ended up sharing a clip. Poleni, hapa the only thing mtasikia ni the audio. But yes, aliend up ameshare hii clip ya Uhuru.
Siku hizi everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you gena, ninaona rudi uingie hii maGen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo wakaa hapo, mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu, kuna kitu inadumu. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao, waungane pamoja nanyi. Can't just stand there and let people take your hard earned sweat.
So hapo ndio nataka kujua which hard and sweat is he talking about? Because mi hata uniambie nini, I don't care what happened at Ichaweri. I don't care that Mutahi Kagwe amejoin, Kabogo amejoin, na Lee Kinyanjui amejoin. This statement was still not a good statement for Ruto. That's why akina Cherargei wamejam.
Nikwambie kwa nini. Like sawa, umepatiwa kina Kabogo, umepatia job. Kabogo akatokea akituambia vile he's going to start regulating social media. Unacheki? And then they released this statement where they are saying that they are going to control social media. When this guy is telling us we need to wake up and fight for our rights, it's literally because anasema everything has to, unajua, you have to fight for everything. Hakuna kitu inakuja. And kuzi freedoms tunataka kunyang'anywa zili exist siku yake, alikuwa anatukanwa na alikuwa na relax. Of course hakuwa iwekwa kwa coffin, but history ya kuwekwa kwa coffin is because people have been pushed to the wall. Tumepushiwa to the wall and imefika hiyo level. So yes, he has his evil side. I'm not saying that he's like an angel, but I actually feel like this statement was not a good statement. That's why reaction ya Cherargei nimekwambia ilikuwa dot dot dot, alama za dukuduku. Apart from that, wacha nicheki. I think Alai also commented on this, because don't forget that Alai waga anti,
Alai ashaikuwa nini? Government sympathizer. Siku hizi.
yes, alafu siku hizi anachukia sana nani, hiyo chukia Uhuru.
It's sad, eh?
According to ye, Uhuru ako anataka Raila ashinde presidency. So that's one of the, yes, alikuwa anataka ashinde hapo tu.
Niko nataka ashinde hapo tu.
So
But alikuwa zake.
ati nani yo?
Alikuwa zake. Uhuru.
Hii leo alafu unajua pia Uhuru, then amecheki kama hapo mse ameandika Uhuru waited until his recommended gang got appointed, then he exploded, waiting to have his cake and eat it. Nacheki? Yeah. Then kuna watu wamekuwa wakisema that,
Ni kama hao wenye wameenda hapo ni double agents.
yes. So kuna watu wengine wanasema that Uhuru, inaitwa nini tena, he used to support the Gen Z movement and what. But me, I actually like this because don't forget Uhuru has been a president, and as the president, if he's telling us that we need to keep fighting, ni kana tuonyesha even as a president they are afraid. Unajua hivyo? Anafikaga level wako zile za kunaendaje? Cause one moment that,
Tusinyamaze mali yetu ikichukuliwa.
yes, cause one moment,
Mali gani? Unajua maybe, unajua ukikaa chini uko like, should we unriddle this? Unajua, niko like, what are you trying to tell us?
Yes.
Because those are very strong, that's a very strong statement.
Alafu so mtu kama Ian hivi, we ndio naweza kuambia juu hii story, like nyinyi mtachukua Uhuru hajasema chochote, but ukiona vile wase wa ODM wamereact, akina Robert Alai, because Robert Alai alikuwa ameandika, "Great question here, what actually did Uhuru Kenyatta and his family achieve through determination and hard work?" Sindio? And then pia kuna hii part moja pile imeandika Robert Alai Seal, "When Uhuru was paid the kickback for SGR, he went and bought apartments on Burj Khalifa. Uhuru Kenyatta wants to tell you how you should fight for yourself." Alafu kuna mjaka fulani uitwa Dikembe December. I think Dikembe waga ni Msuba, but hiyo ya Suba najua walicoloniziwa na wajaka. So hiyo andika, under Uhuru government the government froze employment for 4 years. The current unemployment crisis was created by his regime. Those of us who graduated in the early years of Uhuru came out of the university to find an economy rigged. So umechekila so ODM wamereact. So hii watu kusema ati Uhuru is still colluding with Ruto, I don't think that's the case. I think this was a statement that right now ime piss off nani, Ruto kabisa. Mpaka niko sure Ruto anashindwa kama afire asi ametoka kuandika job ama aduaje. Yes, I actually think that. I don't think it's the way people are saying that it's just part of the then, this was off script. He went off script. I don't think he was supposed to do this. Does this make him a good person? No, it does not make him a good person. But what it does is it makes us know that presidents get afraid. And one of the reasons nakwambia ni nataka tu to watch a few minutes. I've not watched this video, but ndio uone mpaka Alai alienda tu kwa gari akapark gari kando, ako response to him is here, akaanza kurespond. Wacha tusikie vile alirespond, part of it.
So Kenyans, I've seen former President Uhuru come out and say that Kenyans need to rise up and fight for their rights and oppose any, I don't know what he meant really, whatever he meant Kenyans to fight against. I don't know what he really meant, because he's one person who never accommodated such fights. You remember he arrested bloggers the most. A good number of the bloggers are still missing because we believe that Uhuru Kenyatta as president kidnapped and killed a good number of them.
During President Uhuru Kenyatta's reign, many Kenyans who were actively opposing him, either through the mosques or through any other activism online and offline, were killed and butchered and dumped in rivers all over the country. This is the same person who is telling you today how he's supporting you to fight for your rights.
Eh, umesikia? So yeah.
Yeah.
So it's an interesting perspective, yes? But it come to like the bloggers who are killed, apart from Bogonko, is there another one? Because I remember Bogonko was killed. Bogonko mpaka leo hata body yake haijaipatikana. So his family was not even given the chance to bury him.
Huu ni msee pia is a survive, ni msee mwenye alisurvive the abduction under Uhuru regime.
Yes, Uhuru abductions, yes.
And right now he has the liberty to tell a tale about it. There hakukuwa na much stories na nini na abductions during Uhuru's nini. Wale watu, those politicians wenye wamepitia hapa nini, comparing the leadership, eh? Alikuwa anasema surprisingly actually Kibaki was more thick-skinned than Uhuru.
But wife wake just shit.
That was the cartoonist, eh?
Yes.
But akasema pia maybe Uhuru was pia was a don't care to some degree, but sasa huu msee ni yake ni it's too much. So for Uhuru I would say nani unaona say nini akina Alai ni nani you could feel wakiongea ni nani, it's Ruto talking like, ile pesa nimekupatia, what are you doing? You're supposed to counter these things. Check.
Cause mimi wiki moja niko on record, like if you go to my Facebook, I used to share images of the brutalization of the Uhuru regime.
Yeah, you're supposed to counter these things. Yeah.
And the only time tuliacha kushare hizi images is when Matiang'i threatened that he was going to come and kidnap us, yes? So mi nikaacha kunini. Sikuwagi napenda Kenya that much, unajua. Not going to die for you motherfuckers. I feel like mnakuwaga full of shit. Like given a chance between me na Sakaja, mtachagua Sakaja. Mi nitawabadilishia Nairobi, lakini mmejaza upumbavu. Utakuwa wewe unavuta bangi na uko na dread, hakuna kitu nizadu.
Yeah.
So with that in mind, Uhuru was not perfect. But one of the things ile nafeel ni kaa time ya Uhuru, there was freedom of expression.
Mm-hmm. Yeah.
Yes, things could have happened to you, but ilikuwa sikumbuki at any point during Uhuru's regime tukiworry juu ya Twitter na Facebook na okay, maybe TikTok ndio ilikuwa inaanza, but saizi we are always worried. We are worried about YouTube. During Uhuru's time, I don't remember at any point tukiworry that he'd not leave power after 10 years.
Yeah.
Acheki. So everything we are experiencing right now, it's new. Yes. Do I think numbers were manipulated during Uhuru's time? Yes, numbers used to be manipulated. That's why Sudi is saying those things.
Yeah.
But now, if you go back to Uhuru's time, you'll never hear anyone talking about numbers manipulation. Acheki. No incumbent leaves power in Africa. So kuna a lot of stuff zile zina happen under Ruto that could have happened during Uhuru's time, but they are now more amplified. If you come to the bodies za River Yala, I'll still insist watu wana need kuwatch Africa Uncensored. Na kwa Africa Uncensored, if I'm not wrong, unless unajua memory yangu aga fucked up kabisa, but one of the things that came out was part of the bodies za River Yala zilikuwa za scammers. Kuna wase walikuwa wamecheza mtu gari and wakajipata hapo. So they were not all political. I even think nikiwatch hiyo nini documentary, I don't remember if anyone ili nini.
Assassinations.
Ilikuwa mostly yes extrajudicial, yes by the police, but mostly it was extrajudicial, yeah, scammers and what. It was very little of the bodies were political. Yes, but it's easier kuzi classify as political. Because I think even ule boy anaitwa Abegi, if I'm not wrong, he died during Uhuru's time. Nakumbuka Abegi.
Yeah.
Abegi ilikuwa ule boy alikuwa scammer. Ye unakumbuka? Inasema kwa jua alikatwa kende na kende. Unajua nikisema zote mbili it's more gross than nikisema moja moja. Alikatwa na kende na kende, na autopsy ilionyesha alikatwa akiwa alive.
Kende squared.
Juu alikuwa amescam mtu. And this is the reason why Nikiwarn msee fulani, sitataja ni nani, watu wanasema namwonea huruma. Nawambia jua ukiscam wasee in a third world country where people don't have rights, una risk, the risk you're taking is not worth it.
Yeah.
Yes, utajidanganya utatumia pesa zetu fly private jets, but buda, ile siku atakuamulia. So
'Cause hii glory yenye anapata from netizens, eh? It's just going to inspire him to repeat the offense again.
Yes, endelea na utapata the wrong ones.
Someone needs to tell him, like, there's an honest living.
Yes. So but yeah, to go back to Uhuru, me I actually feel like that statement was detrimental and damaging to Ruto.
There are very many, yeah. And also called Ruto a coward.
And I don't think, yes, I don't think Ruto will be happy with that. I think the Kabogos saizi wako pahali wanatetni, wako zile za, "Oh, mtu ameamua saa kutuharibia. Ah, na vile hizi macontract zimejipanga."
What do you think is screening right now at Ishaweri's OLED?
I actually don't know. Hapo siwezi kuwa, 'cause mi hata ukiniuliza hii statement, like why he released the statement, like why release that statement?
Mi niko sure maybe you watch Raya.
I don't understand. I feel like that was not a good statement to release. If I was nani, Ruto, I'd have banged the table, man. Sijona, can I look at, see, so I saw Hasudi reacted to that because akina wasi ODM ndio wana react saizi ni mapro government yani.
No, I think zao ni kesho. Kesho unajua lazima wakuwe kwa mazishi fulani na Sunday. Sunday maybe lazima wakuwe kwa gathering fulani. And of course wataattack former president, waseme unajua ukishatoka kazi yako inafaa kuunganisha Wakenya, lakini maneno ya kwenda kuongea porojo. Eh?
Ule msee mwingine anaitwa nani, Cheruiyot? Si Alan?
Aaron Aaron Cheruiyot.
Ni Aaron. Oh, nilikuwa tafuta Alan Cheruiyot, nashindwa ni nani.
Sijui Kamketa kwa wapi jo. Mr 24. Jack Bauer. Unajua nitakuwa namuita Jack Bauer.
So
Jack Bauer Kamket, you guy. The manufacturers of 24.
Okay. So I say haja react, cheki, like wase wa nani, you can actually know who is going to react. But yes, so that was Uhuru's statement. Tukitoka kwa stori za Uhuru, wacha tuangalie the other interesting story.